Kwa hiyo yeye maadamu anadai kwamba yeye anajaza gesi, mimi nimekwambia Bwana Nyundo kaka yangu, mimi nina mitungi zaidi ya 50 hapa. Aniambie lini nimpelekee. Akinipulizia mitungi yangu ikajaa na niko na bajaji natumia gesi, nitampelekea akijaza, hapo nitaamini. Maanake wengi methali, kuna Kiswahili ambacho watu hupenda kusema, sijui ni methali, sijui ni kitendawili, husema kuamini kwa Mwafrika mpaka ufanyeje? Mpaka uguse. Kwa na sisi tunataka twende hasa. Ikiwa anapuliza gesi zinajaa, jambo zuri, tumpongeze kwa sababu amewasaidia watu kiuchumi.
Wewe una uwezo huo?
Uwezo huo mimi wa kupuliza gesi sina. Ukisema miujiza unarudi kwetu sisi Waislamu. Unaposema miujiza lazima uwatizame Waislamu. Uislamu ndio umejawa na miujiza mingi sana, tena miujiza ya kutisha na miujiza yenye maajabu. Achana na huu ujinga wa kusema kwamba umepuliza gesi, gesi ikajaa. Huu ni ujinga, huu si muujiza. Ili kwamba watu sasa waache kupambana kutafuta pesa, kwamba ikiwa gesi zitaisha waende katika pahala zinapouzwa gesi wakajaze gesi. Basi tunasema huu ni muujiza wa kijinga. Katika Uislamu tuna miujiza mingi sana, ndani ya Qur'ani pia imeelezewa miujiza ya kushangaza. Mlete Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alikuwa na fimbo yake akaipiga katika bahari ikawa ni njia. Lakini watu wa Nabii Musa na watu wa Firauni, wenzetu humuita Farao, ilikuwa Nabii Musa watu wake wakienda kuchota maji yanakuwa ni maji, lakini watu wa Firauni wakienda kuyachota maji yanakuwa ni nini? Yanakuwa ni damu. Lakini ndani ya miujiza ya Allah subhanahu wa subhana dhidi ya mitume wake na manabii wake, mlete Nabii Yunus alipomezwa na samaki, yani yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yule samaki akamtema ya Nabii Yunus nje. Huu ni muujiza wa kutisha. Lakini mlete Nabii Ibrahim pale alipotoswa katika moto, alipotiwa katika moto Nabii Ibrahim akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ananitosheleza yeye Allahu rabbul izzati salam. Moto haukumunguza. Kwa unaposema miujiza waje watulize sisi Waislamu. Hakuna, yani kuna vitu ambavyo ukivisema lazima watu wakufanyie challenge, na sikusudii kusema maneno shiti dhidi ya watumishi wa Mungu. Mimi nawaamini sana watumishi wa Mungu na nawaheshimu sana watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo aulizwe vizuri, huenda yale maneno akawa ameyasema kimaskhala, kimzaa, akajikuta kwamba watu wanachukulia serious. Hivi wewe kweli, nikuulize kwanza wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, tumalizane hapa hapa kabla ya kuanza kusoma comment. Hivi kweli wewe unaamini kwamba ukipuliza gesi itajaa?
Labda mimi sina muujiza huo.
Yaani kitu ambacho hakiwezekani.
Yule mtumishi wa Mungu.
Miaka yote ulikuwa wapi? Kuna watu wa, yani maana kampuni zinazotengeneza gesi sasa zisitengeneze gesi kwa sababu yako wewe.
Wapeleke kwa
Kanisani. Sasa ngoja tumalize mchezo hivi. Tusiseme sana na sababu pia niko busy, lakini pia niko na mambo mengi sana. Naomba nikwambie kwamba ye kama anasema anapuliza gesi alafu inajaa, mimi nina mitungi ya gesi 50 nitampelekea.
Eh?
Yani maneno yasiyo mengi, tumalize mchezo, tuache kucheza cheza, tuache kusema sema sana kwamba tukafanya jambo kwa kubwa. We pastor, anaitwa PASTOR TONY, na tena we PASTOR TONY unawaambia watu, mke wako anawaambia waumini kwamba wewe unapuliza gesi zinajaa. Sasa je, uko tayari tukuletee gesi? Kuna moja ya mchungaji mmoja alisema yeye anafufua watu. Anafufua. Hata alipokufa Kanumba, yule mchungaji alisema anafufua watu. Akasema atamfufua Kanumba. Kwa nini hakumfufua? Akapelekwa mtu ashakufa tufufulie. Na ukidai kitu kwamba uko nacho, basi watu waje wakufanyie challenge. Je, utaweza? Kama utaweza utasema wewe ni nani? Ni mwongo. Labda ujue Kuna kutafuta kiki kwingi sana. Mimi nimshukuru kwanza pia, kama ni utafutaji wa kiki, ametafuta kiki, amefanya, ametafuta kiki nzuri sana. Naziita nini? Contact, trending. Ndugu yetu huyu mtumishi kama amefanya kutafuta trending au kutafuta au kuzungumziwa kama hivi tunavyosema hivi, basi amepatia. Kwa sababu na mimi nimpongeze katika hili. Sababu kuna watu wengine wanafanya trending kwa kumtukana Mungu, trending kutukana serikali, trending kwa kutembea uchi, trending kwa kuwadhalilisha watu. Tunawaona huko sijui akina nani nani, mtu yuko huko anawatukana watu. Trending kwa kuimba miziki ya matusi. Kwamba mtu anaona azungumziwi, ataanza kuimba miziki ya matusi, atasema Mungu ni kama mwanamke. Maneno ya kufuru kabisa. Mmeshuhudia mara ngapi wasanii wanayasema maneno kama haya? Kwa hiyo yeye PASTOR TONY na mke wake ni wapongezi. Kama walisema maskala kwa ajili ya kutafuta upepo, wamefanikiwa na wamefanya vizuri. Siku nyingine sasa akija tuambie kwamba mume wake na anasikia wana magari mengi wale, basi aseme kwamba ana uwezo wa kupuliza katika magari, basi yakajaa nini? Mafuta.
Lakini mwenyewe ametoa majibu, amesema watu kama vile hawaamini, amesema sisi watumishi wa Mungu kuna vitu, nyinyi mnamwomba Mungu nini, lakini sisi tunamwomba Mungu nafanikiwa. Majibu ametoa mwenyewe PASTOR TONY.
Maneno ya kijinga sana haya. Na unapokuwa, nimesikiliza ile akitoa majibu, ujue unapokuwa na hasira, dhibiti ya hasira zako, usiwajibu watu hivyo. Inabidi awaombe watu radhi. Majibu yake ni majibu ya kijinga sana. Haiwezekani wewe mtumishi wa Mungu kawajibu watu kwamba sisi nyie mkitaka mpaka mjiuze. Hasa dada zetu watakufikiria vipi? Si kana kwamba kila anayefanikiwa amejiuza. Acha kusema maneno kama hayo bwana. Ujue kuna watu, Imamu Shafi rahimahullah anatuambia kwamba annasu linnas, watu wapo wa sempuli mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana watu wamekufanyia comedy, wamekufanyia kadha, usikeleke. Ndivyo walivyokuwa tu. Ukiamua kuyaweka maisha yako public katika mitandao, basi jiandae kusemwa. Sababu wewe ushajionyesha mtandaoni. Oh, nyumbani kwetu pale tuna magari mengi sana, yale magari ni kama yadi. Maneno gani sasa?
Sasa Sharifu, ulitrendi hivi karibuni na video zako zile ukiwa una mwaga yale maji ya upako rangi ya njano, moja kati ya maji ambayo waandishi wengi walikukimbilia muda ule kuweza kupata uthibitisho wake. Yana nini ndani yake? Maneno yalikuwa ni mengi. Sasa hivi PASTOR TONY amekuja na hii ya kupuliza mitungi ya gesi, alafu gesi inajaa. Kama ni watu ambao kama mnafanana hivi, wewe unagawa maji ya upako kutibu watu, mwenzako anagawa gesi. Wewe huna uwezo wa kupuliza gesi kajaa kwenye hili?
Naomba nikwambie kwanza, mimi hapa sitoi maji ya upako. Na unaposema upako watu wanafasiri vitu vingine. Upako tu ni kama jina. Na ukisema upako sio na kwamba umetoka katika Uislamu. Mimi nina maji ya Fathul Jasad. Mwenyezi Mungu aya nyingi sana ndani ya Qur'ani ameyathibitisha maji kwamba amejalia kila kitu kinakuwa hai kupitia maji. Watu waliposema yale maji ya upako, mkaja nyie waandishi wa habari, nikawaambia mimi sitoi upako. Kwa hiyo hata wewe ukidai muujiza, basi kweli uthibitishe muujiza wako. Mimi simlikuja hapa nikaonyesha maji yangu, nikamwambia maji yangu natengeneza 1 2 3. Maji yangu si ya upako, maji yangu ni Fathul Jasad. Maana yake fathu ni kufungua mwili. Kuna yeye kwa kuwa anadai, na hivyo ndivyo ilivyokuwa hata manabii na mitume aliyokuwa akidai mtume, na Mwenyezi Mungu alikuwa amempa muujiza, watu walikuwa wanataka awathibitishie muujiza. Si umenielewa vizuri?
Elewa.
Kwa hiyo yeye maadamu anadai kwamba yeye anajaza gesi, mimi nimekwambia Bwana Nyundo kaka yangu, mimi nina mitungi zaidi ya 50 hapa. Aniambie lini nimpelekee.
Akupulizie.
Akinipulizia mitungi yangu ikajaa, na niko na bajaji natumia gesi, nitampelekea akijaza, hapo nitaamini. Maanake wengi methali, kuna Kiswahili ambacho watu hupenda kusema, sijui ni methali, sijui ni kitendawili, husema kuamini kwa Mwafrika mpaka ufanyeje? Mpaka uguse. Kwa na sisi tunataka twende hasa. Ikiwa anapuliza gesi zinajaa, jambo zuri, tumpongeze kwa sababu amewasaidia watu kiuchumi.
Wewe una uwezo huo?
Uwezo huo mimi wa kupuliza gesi sina. Sina kabisa.
Wana masharifu nyinyi.
Yaani kuna vitu ambavyo yani Yani unaanzaje? Na uzuri, yani ungekuwa uko kwenye Uislamu au unatiwa bakora. Yani usimame msikitini, salamu alaykum wa barakatuh, jamani jana nimepuliza gesi imejaa, au unatiwa bakora. Hata kama unazungumza maskhala, Uislamu au uhitaji maskhala. Uliona hivi karibuni pale katika ardhi ya Zanzibar alikuja mwanamke, na yule pia si Mzanzibari, tumeuliza uzuri sababu hamna Mzanzibari ambaye yuko vile. Yeye akasema kwamba ni mtume. Hakuachwa. Yani Mungu hawezi akamleta mtume ni mwanamke. Na huyo kwa kuwa pasta huyo amesema hayo, tusianze kumtukana, tutumia maneno mazuri yake hikma. Wenda amezungumza kama nilivyokuja sema awali kwamba wenda yeye akawa amesema kwa ajili ya kutafuta trending, kutafuta kuzungumziwa kama hivi tunavyomzungumzia. Kwa hiyo atupe majibu yaliyokuwa mazuri, si majibu ya kijinga ya kama yale.
Tumalizie. Maji ya Fatujasiri sio wote ambao walikuwa wameyabeza. Kuna watu ambao walikuwa wameyakubali vile ambavyo wewe ulikuwa unayanadi na shida zao kwamba yanakuja kutibu. Hawa ambao wanahitaji haya maji watakupataje na vipi, ama wapi ofisi yako ipo wewe binafsi?
Mimi kama mimi nafanya dua, lakini pia natibu kwa tiba asili, niko na dawa natural medicine za kuyatibu maradhi mbalimbali, lakini pia nafanya visomo, ila uje kwa kuamini, sababu inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Sisi tuko katika ardhi hii ya Tanzania na mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Mimi nipo katika lango la kukukaribisha katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo ukiwa unakuja Mkuranga katika roundabout inayoelekea Kigamboni Twangoma, mimi ndo ninakukaribisha. Kwa watu waje, dua zipo na uwezo upo, sababu kila kitu kinawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini habari za kupuliza gesi ikajaa, huo ni uongo. Yaani kupuliza gesi ikajaa, huo ni uongo, haiwezekani.
Uwezo.
Kama inawezekana nitampongeza.
Wewe binafsi uwezo.
Mimi binafsi siwezi nikapuliza gesi ikajaa, na huo muujiza sina, ila uondoke na hili kwamba miujiza ipo. Miujiza Bwana Nyundo ipo, na Uislamu ndio uliobeba miujiza. Nikianza kukutajia miujiza ambayo inapatikana katika Uislamu ambao walifanya manabii na mitume, utashangaa wewe, utashangaa. Kuna watu walikuwa ni wabishi, Makuraishi walikuwa ni wabishi sana, wakawa ni wabishi sana, mpaka Abu Jahli siku moja anamwambia Mtume, kama wewe kweli ni mtume kweli kweli, twahitaji mtume umwambie Mwenyezi Mungu sasa hivi ni saa 7 au ulete usiku na mwezi ulipo telemka chini uje ukusujudie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sisi watu wa Tarikatul Qadiria, watu wa Zawiyani, tunaamini katika dua, kwa sababu dua inabatilisha qadar. Nabii Ibrahimu amekuja kupata mtoto akiwa ni mzee, akiwa tayari kwamba ni mgumba hawezi kuzaa, lakini amezaa. Kwa kuna mambo yanawezekana, lakini kuna mambo ukiyasema itakuwa ni mtihani. Sawa sawa leo mimi niseme kwamba natabiri kwamba Bwana Mungu amenionyesha wanaume wote wa Dar es Salaam. Yule mtumishi alitabiri vile, akasema kwamba Mungu amemuonesha wanaume wote wa Dar es Salaam ukifika mwezi wa fulani watakuwa wana nguvu za kiume. Sasa wewe kama Mungu amekuonesha, muombe Mungu asilete hiyo ghalka. Sasa kuna maono kwamba yani kama ni maono ushaletewa, kuna vitu usivilete public. Huenda ulitoka huko na usingizi wako wewe ukawa ujue gesi huwa zina wale watumiaji wa gesi wenzangu kama mpo, ujue kuna muda unaweza ukawasha gesi isiwake, ukahisi kana kwamba imefanyaje, imeisha. Yule tena huu ufafanuzi, chukua hiki, chukua hiki kitakusaidia.
Kwa haijaisha hiyo.
Yani tusiwalaumu sana. Yule mke wake alisemaje kwamba
Gesi iliisha, nikamwambia mume wangu gesi imeisha, akaipuliza ikajaa.
unataka na mimi nitoe majibu. Gesi, watumiaji wa gesi, hebu dondokeni kwenye comment. Watumiaji wa gesi wenzangu, ile gesi ina kama bana hivi mnaita ile ya kufungua gesi.
Koki yake mnaita koki. Sasa ile koki kuna watu wa ufundi zile inaitwa ipo kama nati. Kwa kuwa kuna muda zinalegea. Zikisharegea zile inashindwa kufanyaje? Kufunga na kufungua. Kwa sasa unaweza mi juzi ilinitokea hili. Tena umekuja muda mwafaka. Juzi mimi ilinitokea nahitaji kuchemsha dawa, kila nikiwasha gesi, gesi haiwaki. Nikabeba mtungi wa gesi nikapeleka sehemu wanapouza gesi kujaza. Yule bwana akanambia, Sharifu, gesi ipo, kilichoharibika ni koki yake. Naita koki, koki ndio imeharibika. Kwa hiyo sasa inawezekana yule mke alimwambia mume gesi imeisha, mume akaibeba. Baada ya kuibeba, ujue kuna vikohozi vya ghafla alivyoka, basi yule mwanamke akahisi kwamba ule ni muujiza.
Gesi ilikuwepo.
Yani kuna vitu unaweza ukavifanya kwamba, yani sijui nikwambie vipi. Ukichukua mshumaa leo hujanikuta vizuri. Ukichukua mshumaa unajua, ukachukua na mkaa, ukiniruhusu tufanye kwa sababu ni kitu cha dakika chache. Ukachukua mshumaa ukaandika katika karatasi nyeupe, alafu ukachukua mkaa ukamwaga pale, ukapangusa hivi, linakuwa ni jina lako. Tena hii tuifanye ili wasaidie watu. Okay, nakusikiliza wewe.
Baada ya mazungumzo tutaifanya.
Tuifanye ndio. Yani kwamba, yani kuna vitu, yani kwamba muujiza. Si kila kitu ni muujiza. Mengine yanahitaji maarifa, yanahitaji akili. Yeah.
Ninashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.